Very lastly, sisi wote tunataka barabara na tunataka miundo msingi, na ndio maana tunalipwa pesa, tunakatwa pesa ya PAYE, tunakatwa pesa ya VAT. Ukinunua hata sukari unalipa kodi, na ndio maana ukiweka hata motorbike mafuta unakatwa kitu inaitwa fuel levy, pesa ya kujenga barabara. Lakini hiyo yote tumepeleka bank kama collateral, most of that money. So what do we want to do now? Watu wa serikali wanakuja wanasema tunataka kujenga barabara ya Nairobi kwenda Nakuru. Mtu ambaye analipa PAYE, analipa VAT na analipa fuel levy, alafu serikali inamwambia tunataka tukujengee barabara na ni wewe utakuwa unalipa kutumia. Now the plan ati naona wakisema, oh, we want to build Thika Super Highway. Of course we deserve another road. Even Mombasa Road should be expanded. Of course we pay taxes. Lakini plani ni gani? Ujenge moja ya ghorofa juu, alafu ile barabara Mwai Kibaki alijenga ati ukuje uweke toll, tulipe wewe ile umejenga toll na ile Kibaki alijenga tulipe toll. Mimi nataka niwaambie hivi, that will not happen. Barabara ya Mombasa Road, wewe weka leni zako. Na kama serikali imeshindwa kujenga barabara vile serikali zingine zilijenga bila kulipisha Wakenya kutumia, ni sawa, jengeni zenu na mlipishe. Lakini ile barabara iko ya Mombasa Road, ile ilijengwa na President Kenyatta na Moi na Kibaki na Uhuru, na ile Thika Road Super Highway ambayo ilijengwa na President Kibaki, we want to tell you, we will not pay toll for the roads that were built previously. Na wasikize, hakuna toll itawekwa Thika Road ama Mombasa Road kwa barabara hii serikali haijajenga. Wewe jenga barabara yako, lipisha, lakini ile ya kitambo hatutalipa. Thank you muno, Ngai amũrathime.